Ma laisa minhu fahuwa raddu, dhaka almuhdath fahuwa raddu, jambo hilo lililozuliwa ambalo halina asili katika dini, fahuwa raddu. Utakavyolitafsiri kwamba ni tanzilu lmasdari manzila tasmi lmafuli, fahuwa raddu bimaana fahuwa mardudun, jambo hilo ni lenye kurejeshwa kwake. Tunachokikusudia ni hili jambo. Ndio maana wanasema wataalamu, hadithi iliyokuja kukataza bid'a ndiyo hadithi iliyokuja kuruhusu bid'a. Hii ikiwa ma laisa minhu fahuwa raddu, mafhumu khalafa, idha kana al-amru minhu fahuwa maqbulun. Ipeni tu haki yake kila kitu. Jambo lisilo na asili, lisilo na mafungamano na dini larejeshwa, lakini likiwa na mafungamano na dini, maana yake labakishwa. Tatizo ni kwamba tunamswalia Bwana Mtume Muhammad kwenye swala sote Waislamu, hakuna asiyemswalia Mtume. Mushkeli ni makusanyano haya. Mtume alisherehekea, ni jambo kila mmoja analijua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofunga Jumatatu, alifunga kwa nini? Alifunga kwa sababu ndiyo siku, alisemaje? Dhalika alyawmu alladhi wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa siku hiyo. Tafsiri yake nini? Usibaki kuwa wulidtu fihi, nimezaliwa ndani ya siku ya Jumatatu. Tafsiri yake nini? Anafurahi kwa siku ya kuzaliwa kwake, lakini furaha yake ilikuwa ni furaha ya kurahi mipaka. Alifanya jambo ambalo linamridhisha Mola wake. Laisa almuradu fil ibadati suwaraha wa ashkalaha, lakini almuradu fiha. Kuna riwaya kama tatu, kuna nyingine nasema balil muradu fiha, na nyingine imekuja lakina almurada fiha. Tusigombanie maneno. Lakini almuradu fiha ghayatuha wa maanaha. Usiliangalie kwa vile unavyoliona kwamba watu wamekusanyika eti wanasema maulidi bid'a. Achana na isura, utahangaika nayo. Haikuwepo wakati wa masahaba, hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, Mtume hakufanya sura hii, lakini jambo linalofanywa sura achana nayo. Ukiita muhadhara ukawaita watu waje kufanya muhadhara kumzungumza Mtume Muhammad, ndiyo maulidi yenyewe utakavyoita. Usiadaike na mfumo, lakini usiangaike na makosa utakayoyaona. Ibn Hajar al-Haytami rahmatullahi alayhi alipata kusema alipokuwa akichambua hukumu tariki sala, alieleza kwa upana sana, akafika mahala akasema innahu la yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Ikitokea umeiona kwa taaluma yako jambo fulani misteki katika maulidi, kosoa hilo. Mara nyingi hutoa mfano, swala ni wajibu kama tunaotoka kuiswali anifan, swala ya Isha. Ikitokea mtu anasali kajipakaza kinyesi, kuswali haramu? Tuseme kwa sababu kajipakaza kinyesi kuswali ni haramu. Lile halisemwi kuwa ni haramu, yule kaswali makosa. Ukienda maulidini ukiona makosa usiseme maulidi haramu, pale kuna kosa. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Akiwa si Muislamu, kulea mayatima ni sifa ya Waislamu waumini. Ikitokea mtu si Muislamu analea yatima, hatumpi jina muumini kwa sababu kalea yatima. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli, si lazima na si kweli kufanya sehemu ya kitu tukatoa jina la kitu kizima. Ukithubutu kusema kila kilicholetwa kitakuwa bid'a bila ya kujadili ni bid'a gani, basi Kiswahili kizuri hakuna atakayepona. Kila kilicholetwa ukisema ni bid'a, hakuna atakayepona.
Asili. Mtu mmoja mara moja alipata kusema, mfano natolea, kama una shahada ya jamia hujui kusoma. Nikampa mfano mdogo tu. Al-Imamu Sheikh Ibn Taymiyyah ana shahada ya ibtidaia, jamia mbali anayo ya ibtidaia. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anayo ya idadi. Geuza basi upande wa pili. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anayo shahada ya mutawasita. Wameisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wamekwisha matabi'i, wamekwisha tabi'i tabi'ina. Nyinyi mnaotuambia maulidi bida ndio mlioanzisha marahili. Hapo ni mtu, na tunakubaliana tuache wazee wetu waliokuwa hapa. Sheikh Hassan ibn Amiri Shirazi ni mwanachuoni mkubwa, ana shahada gani? Nisieleweke vibaya, nia na madhumuni. Ukisema kila kilichoanzishwa sicho, hapo ni mtu. Tunakuwa mashahidi wakati wa kikao cha mvutano cha Sayyiduna Umar na wenzake wakimshawishi Sayyiduna Abu Bakri Siddiqi kukusanya Qur'ani. Mtume ukisema katika ile sunnatu tarkia, vile tulivyoelewa tofauti na uhalisia, maana kule kuna somo pana sana kwenye kusema as-sunnatu tarkia. Ile sunna ni kwa maana ipi? Kwa sababu neno sunna lina tofauti ya mafuhumu kati ya muhadithina na fuqaha.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sema Sheikh.
Ni somo pana kweli kweli. Hiyo sunna tarkia walivyoielewa watu wa usuli ndivyo ulivyoelewa wewe. Kwanza manake mawili, tarkibu isnadi hiyo ni tarkibu idhafi. Ikiwa ni tarkibu idhafi, lipasue kila moja, lichukue liweke katika sehemu yake. Sunna nini hii ulioielewa wewe ni ipi? Acha hilo. Watu wanaondoshwa katika maulidi, wanaaminishwa halimo, na fiqhi pia ina lugha zake. Nilipata kumsikia mtu mmoja anasema, Allah muongoze na amfungue katika ilmu, anasema hadithi iliyokuja baada ya swala istighfari ni mara tatu, ukizidisha bid'a na ni haramu. Astaghfirullah mwisho mara ngapi? Ukitoa salamu mara tatu, ikizidi ni bid'a na hivi haramu, unapata madhambi. Tunashindwa kuelewa kati ya bid'a na khilafu sunna. Fiqhi ina lugha zake, khilafu sunna nayo ina hukumu zake. Kuna khilafu sunna ikawa ni makruhu, kuna khilafu sunna ikawa ni mubahu, kuna khilafu sunna ikawa haramu. Khilafu sunna. Ombi langu, kwa kuwa muda umekwenda, wanafunzi wenzangu, mashehe tuachane nao. Kama kuna wakati kusoma kuna umuhimu mkubwa ni huu wa sasa. Kama kuna kipindi kusoma ni muhimu sana, ni kipindi tulichokuwa nacho. Tatizo sio kuzusha, kilichozushwa kina mafuhumu gani katika dini? Kina maana gani katika dini? Kinafanya kazi gani katika dini? Vinginevyo tutakataa mpaka kitabu cha tauhidi. Lugha ni kwamba kama mtume kaacha, uwezekano wa kufanya ulikuwepo, hakufanya, basi haramu na wewe acha. Kwani mtume alishindwa kusema at-tauhidu yanqasimu ila thalathati aqsami? Mpaka inakuja kusema mtume mwenyewe kafa long time, masahaba washakufa, juzi anakuja mzee ndio anasema at-tauhidu yanqasimu ila thalathati aqsami. Mbona hatusemi hii bid'a? Ikiwa kila kisichofanyika ni bid'a tena dhalala, hapo ni mtu. Nyinyi mnajua Qur'ani haikuwa na nukta, shadda, fatha, kasra. Mzee Adele, jua hiyo. Qur'ani haikuwa na shadda, najua unasoma wewe Mwarabu Mnyamwezi, Qur'ani unaijua. Lakini hii ni jitihada za watu, ndio Qur'ani. Ukienda katika jumba la kumbukumbu pale Madina utaiona Qur'ani original ya zamani, haina nukta, Ya aina yoyote. Hivi wasomaji nyie au sisi tuliokuwepo sasa hivi, ina nukta zake tunaharibu. Sasa tuisome vile vile, haina nukta inakuwaje? Ina fatha tunaharibu. Thumma la tusalunna thumma la tusalunna, kila mtu anasoma vyake. Kwa ujumbe wangu, kama kuna wakati kusoma ni muhimu sana, tuwasumbue mashehe ni sasa, badala ya kuwakusanya Waislamu kuwa kitu kimoja, sasa zinatumika nguvu kubwa kuwatawanya Waislamu. Miaka 23 Bwana Mtume Muhammad anapambana kuwakusanya watu wawe kitu kimoja. Unakuja wewe uliyesoma miaka 4, 5, 6, 7 kuvunja kazi ya miaka 23, watu waishi rumwage rumwage. Hii tufikirie tunakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Mtu mmoja nilimsikia na kuna kitabu nilikiona, At-Tahdhiru min al-Bid'a cha Sheikh Ibn Baz, kinaitwa At-Tahdhiru min al-Bid'a. Alisema man sanna fil islami sunnatan hasan, akafasiri sanna kwa maana ya ahya, lakini watu wa sheria wanajua idha ta'adharat al-haqiqatu yusaru ila al-majazi. Kumeshindikana nini sana kuifasiri maana yake asili atakayeanzisha, tukaifanyia mabadiliko sana, tukafasiri kuwa atakayehoisha. Kijuba chekundu kinakuja kuashiria dakika zangu zimekwisha. Mimi nilikuwa nachokoza hili, wenyewe wapo watafanya kazi, lakini narudia, vijana tusomeni. Mzee Londa alikuwa ananiambia, unaiona hiyo mwanangu kasida ilivyokuwa tamu, kaisifia kasida, wataondoka. Nani atakuja kutetea haya? Likulli jawabin kabwa wa likulli swarimin nabwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi kumbe Mziwanda anajua kughani, mashaallah. Kwa hiyo nani, nimetoka kuongea na watu wa Bagamoyo, Sheikh Ramia pale, wameniambia watapiga sika ile ile na Sheikh wa mkoa ajiandae, anakwenda kughani, umechokoza nyuki. Na kama watu wa kunitunza wapo, mimi nitakwenda kughani. Mjomba,
Mike ziko mike zishaenda kule.
kama utakuja kunitunza nitakwenda kughani, lakini tusipoteze muda kwa sababu wengine wanataka kuondoka na wana haraka haraka.
Mike tena kule. Changamka.
Sasa inafuatia nini?
Inafuata ni kasida hapo baadaye hapo na safari baada ya kasida huyu amkaribisha huyu mmoja
Ndio hao nani? La, baada ya Bagamoyo alafu ndio nani?
naye
Basi inshallah. Sika Bagamoyo.
Mabwana, tunaomba dakika zetu tulizokubaliana zile zile, kwa sababu kuna jambo nataka kufanyika na huyo mtu anatakiwa kusafiri muda huu. Kwa hiyo tunawaomba dakika zetu zile zile 15, tusitumie dakika nyingi, 15 zinatosha. Bagamoyo kule, fanya haraka basi.
VIWATA Online TV, kheri inayoendelea.